Sana. Patia huyu. Habari gani rafiki?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa John.
John.
Yeah.
Unaweza kuwa na swali la kutuuliza?
Sitauliza swali yoyote. Juu najua hatufai kubishania neno la Bwana, bali tunafaa tusimame na neno lenye haki na ukweli.
Hatubishani, tunajadiliana, tunaulizana. Unaona? 6:16 Yeremia. Mambo ya kubishana hatufanyi,
6:16,
lakini kujadiliana tunajadiliana neno la Bwana.
6:16 Yeremia Inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
6:16 Yeremia, nimefika.
Safi.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Simameni katika njia kuu.
Kama hapa tuko junction ya kwenda kila mahala. Simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize
mkaone, mkaulize, habari za mapito ya zamani,
habari za mapito ya zamani,
iwapi njia iliyo njema,
iwapi njia iliyo njema,
mkaenda katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
na kama ndio Mpe. Kumbe inatakana tunasimama kwa mabarabara tunaulizana njia njema. Tukipata njia njema tukafuata njia gani?
Hiyo njema.
Sio mabishano, tunaulizana mambo ya njia, na tuliona Yesu ni njia, na tukaona kumbe Yesu akiwa njia alikuwa anaenda msikiti. Na ndio hayo tumekuja kuwaambia, mfuate Yesu Kristo. Mkifuata Yesu uzima mnapata. Shida nyinyi wa Kristo mmekataa, mmekuwa sugu, mmemkataa Yesu kabisa, hatujui tutawafanya nini. Muregete Yesu mugakiria jano. Hiyo ndio shida. Nyinyi wa Kristo mmemkataa Yesu, mmempiga Yesu kabisa. Kwa hili sana mchungaji, tupatane siku nyingine. Karibu sana. Umesikia maneno?
Nimesikia.
Na wewe unaenda kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Christian Jubilee.
Christian Jubilee.
Hiyo imeanza baada ya chama ya Uhuru Kenyatta.
Hiyo ilianza kitambo.
Kabla Uhuru Kenyatta hajaanza Jubilee.
Hata kabla.
We. Na Yesu tumeona alikuwa anaenda gani? Ama wewe ukuona? Hiyo hapo ile 16 unaenda Jubilee.
Ile 16 Luka.
Utasikia hata Christian ODM Church. Zitakuwepo zote. Teremka chini.
Ile 16 Luka. Akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti Bwana Yesu.
Hapo alipolelewa.
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi.
Akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie mic. Kumbe Yesu hakwenda Christian hiyo Jubilee, alikuwa anaenda katika
sinagogi.
Na sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni
msikiti.
Na wewe unaenda wapi?
Gani?
Yaani nyinyi wa Kristo sijui shida yenu ni nini? Mtampiga Yesu mpaka lini?
Nami nikuulize swali.
Uniulize.
Ni nyumba iliyojengwa na mawe ama iliyorembeshwa na venye imejengwa ama ndio inatuma msikiti itwe msikiti, ama ni msingi ambaye Mwenyezi Mungu amewaambia muweke katika hiyo nyumba ndio inasimamisha hiyo msikiti, ama ni nyumba?
72:18, hiyo ndio inasimamisha. Qur'ani 72:18.
Qur'ani 72. 72.
18.
18.
Safi.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na kwa hakika misikiti yote, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
ndio ndio Mpe. Kumbe iwe ni nyumba, lakini zote hizo misikiti ni ya nani? Hapo ndio msingi wa Mungu unaanzia. Ndio tunaambia tukifanya ibada wanaume haswa kwanza tusiende tukaabudu nyumbani. Sana sana tuabudu wapi? Kwa misikiti. Kwa sababu misikiti ni nyumba ya nani?
24:36 Mathayo na Qurani.
24
36.
36. Inasema hivi.
Ndio.
24:36.
Al-Karim.
Qurani.
Ndio.
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Waislamu waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Na humo itajwe jina lake. Yani misikiti.
Mpe. Kumbe Mungu anasema Waislamu tusali ndani ya nini?
Ya msikiti.
Ndio hiyo. Maana misikiti yote ni ya Mungu. Na hakuna tofauti ya msikiti wa Gathanga na msikiti wa Githogoro na msikiti wa jamii ya Nairobi. Misikiti yote ni
ya Mungu.
Kanisa unaona hapa kuna AIPCA, pande nyingine unakuta ACK. Wale wa kanisa hii hawaendagi, si ni kweli? Kila mtu anaenda ile kanisa anaendaga, si ndio? Lakini msikiti unaenda wowote ule uko karibu. That is the advantage. Na ndio inaonyesha kwamba ni nyumba ya Mungu. Hatuchagui. Hakuna msikiti ati hii inaenda wa Somali, hii inaenda wa Kikuyu. Kwanza tunaingia sote. Mix grill. Ukienda Jamia Mosque Nairobi, hakuna kabila haiko ndani ya msikiti. Kwa sababu Nairobi ni mji wa makabila mengi. So ati hakuna, oh, ile msikiti ni ya Wasomali, hapana. Ama ile msikiti ni ya Waborana, hapana. Tunaingia sote Waislamu ndani ya msikiti ngapi?
Moja.
Alafu lugha inayotumika misikiti yote ni ngapi?
Moja.
Misikiti yote duniani. Yaani leo nikitoka nikienda China sina matatizo ya ibada kwa sababu lugha ni ngapi?
Moja.
Wewe toka AIPCA hapa uende China. Kama hujui Kishongqing Chongqing, wewe kwisha, hakuna kanisa. Unaona? Kwa sababu msikiti ama Uislamu kijumla, Uislamu ni dini ambayo inafuata mfumo kamili wa maisha ya binadamu. Yaani Uislamu sio dini tu, bali Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Uislamu unakufundisha mpaka kula. Ukila ukule vipi? Ukilala ulale vipi? Wewe unalalaga unaota ukifukuzwa na simba maana hujui kulala. Unalala na tumbo namna hii utakosaje kulala ukifukuzwa na simba? Uislamu unakufundisha mpaka kulala. Kama una mke, Uislamu unakuonesha design za mke, kila kitu. Ndio sahibu unazaa watoto, mnazaa waisi. Unazaa mtoto hasikii nini wala nini, kwa sababu wewe unaendaga tu vile utaenda, vile umekutulia pa. Uislamu unakufundisha taratibu, yaani kila kitu. That is Islam. Ni mfumo wa maisha. Unakufundisha hata siasa utafanya vipi, biashara utafanya vipi. Sio unauzia watu maziwa alafu unatia maji. Hakuna hayo ni madhambi makubwa sana yatachoma wanawake motoni. Madhambi ya kutia maziwa maji. Mpaka Mungu ameyazungumzia katika Qur'ani. Mwanamke anaona hii maziwa ni kilo 10, anaongeza mbili za maji, lita mbili za maji. Unaona? Uislamu unakufundisha mpaka biashara, kila kitu. Yaani ukiwa katika Uislamu uko katika mfumo kamili wa maisha ya binadamu. Tumeelewana? Wewe ukiwa Mkristo hakuna sheria. Kama unatahiri ni sawa, kama utahiri ni sawa. Katika Ukristo unaweza kaa hivyo. Si ni kweli? Sio lazima kutahiri. Lakini katika Uislamu lazima mwanaume, ile ni tohara. Na kutahiri hatutahirishi mtu awe mtu mzima. Kina Bito wanaweka kijana mpaka ati afike standard 8 ndio anaenda kutahirishwa.
Ati amekuwa mtu mzima. Hapana, mtoto anatahirishwa akiwa mdogo. Maana kutahiri sio utu uzima, kutahiri ni usafi. Tuko pamoja?
Ndio.
Ndio inaitwa pasha tohara, yaani kuwa safi. Wale ambao hawajatahiri ni wachafu. Pu! Umesikia maneno?
Nimesikia.
Wasemaje huwe Muislamu? Leo twende tukasali msikitini. Na kama uko na swali unakaribishwa, ndeto twĩnacio nĩ ahei twagĩte. Angorwo ũrenda kũheo kiugo, karibu. Maneno tuko nayo mingi. Twĩna ndeto nyingĩ. Gĩkĩ kĩongo ndeto iria gĩkuĩte nĩ nyingĩ mũno. Ndeto cia ma cia Jesu. To Jesu arĩ mũithĩramu. Maregete Jesu andũ a Gathanga, matirenda gũbuata Jesu biũ.
Ni wapi neno linasema Yesu alikuwa Muislamu?
Kwani anayeingia msikitini ni nani? Wakristo wanaendaka msikiti? 5:25 kitabu cha Mathayo na kuongeza ingine hapo.
5:25 Mathayo Mtakatifu.
Nyinyi bakini kumuita mukate. Ni wega Ngai mũtongoria nake Jesu
Ni mugate.
Roho waku mũnyotokia niĩ ndika. Kama nyimbo zingekuwa zinapeleka watu peponi, Wakristo mngeenda nyote. Lakini shida sasa, mtalia siku ya kiyama kwa kuimba nyimbo nyingi. Teremka chini.
Patana na mshtaki wako upesi,
Yesu anasema patana na mshtaki wako upesi,
wakati upo pamoja naye njiani,
wakati uwapo pamoja naye njiani,
yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi,
na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
ukatupwa Mpe. Unamjua kadhi? Ushasikia mtu anaitwa kadhi?
Nimeshasikia.
Kadhi ni nani?
Sijui kama ni yule huanga anashika mtu anamfunga ama mwenye, nieleze.
Hausikiagi Waislamu wanasubiri chief kadhi atangaze kama mwezi umeonekana?
Nasikianga.
Maana kadhi ni hakimu wa dini gani? Kadhi anaongoza katika dini gani?
Uislamu.
Waislamu hata hapa Kenya tuko na koti yetu. Si nyinyi hamuna koti yenu. Koti ile iko ni koti ya watu wote, ile ya sheria ya Kenya, ya katiba ya Kenya. Lakini Waislamu tumetengewa mahakama yetu inaitwa Kadhi's Court. Ina dini la mambo ya urithi na ndoa. Tuko pamoja? Kumbe kadhi ni hakimu wa dini gani?
Uislamu.
Unaangalia Biblia, utaiangalia hujaiangalia. Na kadhi anapatikana kwa Uislamu. Na Yesu anasema tupatane kabla ya kwenda kwa nani?
Kwa kadhi.
Maana Yesu alikuwa nani? Akikupatia zawadi utachukua? Yesu. Yesu akikupea zawadi utachukua? Mbona umeanza kuogopa Yesu?
Si kuogopa. Akinipatia nitachukua, mbona nisichukue?
3:11 Luka.
Akawajibu akiwaambia,
Yesu anawajibu anawaambia, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili, na ampe asiye na kanzu.
Mpe. Unaijua kanzu? Kanzu unaijua? Ni gani?
Ni kanzu.
Kanzu. Ni gani?
Ni nguo.
Nguo gani? Unajua hata suruali ni nguo.
Ni kanzu, yani ni aina ya nguo.
Ambayo ni kama gani? Ushawahi kuiona? Ni kama gani?
Kama hiyo tu.
Hiyo gani?
Hiyo umevaa.
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Patiane moja.
Uko tayari nikupe?
Mimi sitaki.
Kwa hivyo unapiga nani? Si unaona vile mnakataa Yesu?
Si anapiga.
Unapiga, wewe ulipiga Kristo hadharani. Yesu alisema watatokea Makristo wa uongo. Wewe ni ngapi?
Mimi si mpiga Kristo kwa
Yesu anasema upewe nini? Yesu anasema upewe nini?
Sema upatie mwenye hana.
Wewe uko nayo?
Mimi niko naye.
Iko wapi?
Niko na Yesu Kristo.
Hauna nini?
Kanzu niko nayo.
Wewe uko na Yesu Kristo, hauna nini?
Mwenye ako na Yesu Kristo ako na kanzu.
Wewe na Yesu Kristo hata hamuko naye, kwa sababu Yesu Kristo anaenda wapi? Yaani wewe hakuna mahala unaweza jishikilia kwa Yesu.
Ai.
Ũmũthĩ nĩrĩo mĩtĩ yothe ĩrateretha.
Asa
Nĩ gĩkuũ kĩa nũgũ nĩ gĩkinyu. Hakuna kujishikilia kwa Yesu.
Hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Hatirĩ kĩndũ ta kĩu.
Jesu athiaga mũthigiti, we ũthiaga kanitha, ũbuataga ũ kũu?
Na ni ndakũria mũthigiti wambĩtwo mũthingi-inĩ wa Ngai ũrĩa
Na ndakwĩra nĩ nyũmba ya Ngai.
Na
No kanitha nĩ nyũmba ya caitani, kaĩ tũtanona hau gĩtĩ kĩa ngoma kĩrĩ kanitha-inĩ.
Ndũkĩreke tũthomerwo John 1. Tusomee John 1.
John 1.
Ĩĩ.
Caitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku, na nĩkĩo itathiaga kũu. Ndathiĩ kũrĩa ngoma ikaraga. Nĩkĩo ũigua tũinaga ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waiga, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waiga, kwake rĩngĩ ndigacoka. Kwao kwa Waiga kanitha ndigacoka. Teremka chini.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye Haya, imesomwa.
Teremka, teremka.
Teremka.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye chochote kilichofanyika.
Ndio. Bali hakukufanyika Hiyo maiki umesomewa.
Nimesomewa.
Ehe, unataka kutuambia nini?
Nilikuwa nataka kukuambia kwa kuwa ni neno ndilo linaloleta msingi katika ya maisha ya kila mwanadamu.
Neno gani sasa? Hiyo kwanza andiko ni long sana. Inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Ndio.
Ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwa na kiti. Nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa seremala.
Nikuulize swali moja.
Subiri. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna kiti, nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa seremala. Fundi ni nani?
Ni mwenye kukitengeneza.
Nani sasa? Ikiwa fundi ndio hicho kitu. Alafu how inawezekanaje neno likuje mwanzo kabla ya mnenaji? Kiugo kĩngĩũka atĩa mbere ya ũrĩa ũkiugĩte? Hau kĩambĩrĩria kwarĩ na kiugo. Angĩkorwo kĩambĩrĩria kwarĩ na kiugo rĩ, ũrĩa waugire kiugo kĩu rĩ, arĩ kũ? Ea, kiugo kĩngĩũka atĩa kĩambĩrĩria mbere ya ũrĩa ũkiugĩte? Neno linawezaje kutangulia mnenaji? How is it possible? Hiyo tunasema ni nonsense. Haingii akilini. Neno litatanguliaje mnenaji? Hebu niambie. Ikiwa hapo mwanzo kulikuwa neno, aliyenena alikuwa wapi? Hebu niambie, nisaidie.
Hebu tusomee katika Deuteronomy 29:29.
Aya. 29:29, Kumbukumbu la Taurati.
29.
Hiyo ni impossible. Neno haliwezi tangulia mnenaji.
29.
Lazima mnenaji awepo ndiwe kuwe na neno. Na nitakuonesha.
29:29, Kumbukumbu la Taurati.
Hiyo kitu usichukue wewe. Hiyo kiti arudishe hapo.
Kiti rudisha.
Wewe kalia mawe.
Tunatumia.
Kama kuna mtu ana swali anakaribishwa.
Mambo ya siri.
Waislamu wangapi wako hapa? Wakristo? Hakuna, Gathanga walishasilimu. Ni ule mmoja tu. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wako.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Ndio.
Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanyie maneno yote ya sheria hii.
Wewe umesahau siri imefunuliwa wacha Mungu.
Siri ndio hiyo imefunuliwa.
Imefunuliwa wacha Mungu. Siri tena sio ya Mungu tena, kwa sababu wacha Mungu walifunuliwa siri. Mimi nauliza hivi, neno linawezaje kutangulia mnenaji? Hebu sikiliza kitu ya akili. Kumbukumbu la Taurati, Kumbukumbu 1:1. Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1.
Ndio.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Rudia tena.
Hapo mwanzo Mungu.
nani? Mpe.
Anasema mwanzo nani?
Mungu.
Kwa hivyo mwanzo alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Lakini Yohana alisema mwanzo ni nani?
Ni Mungu.
Wewe,
Kwa kuwa anasema ni neno,
neno linaweza kuja mbele ya mwenye kunena.
nalo akalileta, nalo ni mwana Yesu Kristo alimleta kupitia hilo neno.
Subiri, nauliza, neno linaweza kuja mbele ya mwenye kulileta?
Mwenye kulileta ako juu na ndiye Mungu.
Wapi?
Na akamleta mwana wake.
Yohana 1:1 ingia akilini, maana neno limekuja kabla ya mwenye kunena. Mwanzo 1:1 iko sawa. Mwanzo alikuwa nani?
Mungu.
Sio neno. Mungu ndiye alikuwa mwanzo. Na Mungu ndiye alifanya nini? Ndiye aliyenena. 45 Isaya 21, sikiliza.
45,
21 Isaya.
45:21 Isaya.
Eli utuko mwenye toro ngĩrota ndĩ rũgendo-inĩ na rwarĩ rwa gũthiĩ igũrũ njerekeire kwa Mwathani. Thiangĩte o kahora ngĩona handũ he kamũciĩ ngĩciria thiĩ ngorĩrĩ ndahota kwĩrĩrwo njĩra. Ũcio athire kũũru tawe, athire kwa ngoma. Teremka chini.
45
21.
21.
Ndio.
Inasema hivi: hubirini, toeni habari
Ndio. Mungu anasema hubirini, toeni habari
na afanye mashauri pamoja.
na fanyeni mashauri pamoja.
Ni nani alionyesha haya tangu zamani za kale?
Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale?
Nani aliyehubiri hapo zamani?
Ni nani aliyehubiri hapo zamani?
Si mimi Bwana?
Si ni mimi Bwana?
Wala hapana Mungu zaidi ya mimi,
Wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki.
Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi.
Ndio. Ndio.
Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia.
Ndio. Ndio.
Maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Ndio.
Kwa nafsi yangu nimeapa,
Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili
neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki.
mpe. Kumbe neno linatoka katika kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Kwa hivyo mwanzo lazima awepo nani?
Mungu.
Ndio kuja nini?
Neno.
Haiwezekani neno litangulie nani?
Mungu.
Hiyo ni somo nimekufundisha.
Hiyo nimeelewa zaidi.
Mimi nakuwa mwalimu mzuri sana wa Biblia na kufundisha vizuri. Naona kuna swali hapo. Hebu kwanza tulisikize. Habari gani bro?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Naitwa Joshua.
Joshua.
Yeah.
Hakuna kitu wewe umefanyiwa na Yesu.
Iko.
Amekufanyia nini?
Mimi ndiye nilikuwa na swali.
Hata umesahau. Uliza swali Joshua. Ni umesahau kile Yesu alikufanyia maana hakuna.
Hivi kwamba wewe unaamini Yesu ni nani?
Mpe huyo maiki. Ameuliza swali. Haya boroboro. Nenda ukakae huko, acha Hamisi Saidi ajibu swali. Anauliza, mimi naamini Yesu kuwa ni nani? Wacha tumpatie mzee wa kundi. Huyo anaitwa mzee wa kundi Saidi Abdi Mwirigi Mokwalkwala Raptisa. Utamuita ile utapata hapo.
Ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe.
Yesu ni mtume wa Mungu.
Amen.
Yesu ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu. Waibrania 4:4, mwalimu, Waibrania
Haya, kitabu ni cha Waebrania 3:1.
3:1 Waibrania, naam.
Inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu Yesu aliyekuwa mwaminifu.
Kwa hiyo ndugu watakatifu, naam, kuhani, mtume wa maungamano yetu, Ayampe maiki. Kwa mujibu wa Biblia Yesu ni mtume.
Kwa upande wa Quran mna Yesu anasemekana kuwa ndiye nani?
Upande wa Qurani.
Naam.
Mwalimu nisomee 3:45 kama sijakosea.
3:49.
49.
Haya, safi ninayo. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema Na atamfanya mtume,
Inasemaje? Yesu atafanywa mtume na Mwenyezi Mungu
kwa wana wa Israeli.
Kwa wana wa Israeli. Mpe maiki. Pia katika Qurani Yesu ni mtume.
Hivi kuna anaitwa Musa.
Musa.
Yeah.
Mnasema pia yeye ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu au?
Musa pia ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Musa, Ibrahimu, hao wote kina Daudi walikuwa ni mitume kutoka kwa Mungu.
Na Muhammad ni ndiye nani?
Muhammad. Qur'ani 49:29. Muhammad ni nani? Ama nimekosea? 48:29.
48:29.
48:29.
Haya, safi kabisa, hii hapa. Inasema.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad Naam.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Kumbe Muhammad pia ni nani?
Hivi kwamba kuna
Tulia kwanza ndio tujue kama tunaenda pamoja. Qur'ani imesema Muhammad ni nani?
Mtume.
Haya, tuende.
Inazidi na kusema na walio pamoja naye.
Tosha tu mwalimu, mpe maiki.
Ndio.
Qur'ani inasema mtume ni nani? Muhammad ni nani?
Mtume.
Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Kuna kitu ulikuwa unasema, twende.
Kasema pia Yesu umesema ni mtume.
Sio mimi, ni maandiko.
Ya maandiko imesema hivyo.
Naam.
Na pia Qur'ani iko na maandiko. Biblia pia iko na maandiko.
Naam.
Hivi kwamba dini hizi zote mbili kuna kitu moja umeiangalia hapo.
Kuna kitu moja nimeangalia hapo.
Ya wote ni mitume, watume.
Wote ni mitume.
Yeah.
Naam.
So why is it then that hatuwezi kuwa wote tuko njia moja, either zote mbili ziko wrong ama kuna moja right?
Kuna moja right. Ni kweli kabisa. Njia ni ngapi?
Mbili.
Njia ni mbili, sawa? Kuna moja inaenda uzimani wa milele, sawa? Na ingine inaenda wapi? Yaani njia ni mbili, moja inakupeleka kwa uzima wa milele, moja inakupeleka motoni jahannam. Si ni kweli?
Naam.
Sasa wewe ningependa tufundishane. Mimi ni Muislamu.
Naam.
Sawa? Mimi dini yangu ni Muislamu. Wewe na wewe dini yako ni dini gani?
Adventista.
Adventista. Ni Mkristo ama iko katika Uislamu?
Kristo.
Mkristo, sawa. Sasa ningependa tuangalie kwa mujibu wa vitabu vya Mungu. Je, Uislamu na kuna Ukristo dini gani kwa katika njia iliyo sawa sawa? Tuko pamoja?
Naam.
Uko tayari twende pamoja kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati, sawa?
Niko na swali moja before.
Aya, sawa, uliza.
Okay. Hivi naamini ningezaliwa nikiwa katika familia ya Uislamu, ningekuwa Muislamu.
Sawa.
Hivi nilizaliwa upande wa Kristo.
Naam.
Nimefundishwa huko tangu nikiwa mtoto mdogo hadi venye nimefika hapa hivi sasa hivi.
Sawa sawa kabisa.
Haiwezi kuwa ni makosa yangu.
Ni makosa ya wazazi. Kama wamekosea, sio?
Ni mpango ya Mungu.
Ni mpango ya Mungu. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu wewe nani?
Mkristo.
Hiyo ni maoni yako, sawa? Sawa sawa ama sio sawa?
Biblia inasema katika Yeremia 29:11.
Naam.
Anasema Mungu mwenyewe anajua mpango yako.
Very good.
Anakujua before uzaliwe.
Sasa nikuulize swali kidogo tu.
Naam.
Mungu ameumba pepo, yani paradiso, sawa?
Naam.
Na Mungu ameumba moto, sawa?
Naam.
Wewe unaonaje, ni kweli kabisa Mungu anaweza kukuumba tu, ameweka moto, amekuandikia uingie motoni? Hivyo tu. Inawezekana kweli?
La.
Haiwezekani, sawa?
Naam.
Na ndio Mungu akaweka vitu viwili, sawa?
Naam.
Hiki ni kizuri na hiki ni nini?
Kibaya.
Wewe kama mwanadamu, Mungu amekuletea manabii wa Mungu, sawa?
Naam.
Na amekuletea vitabu vya Mungu, sawa?
Naam.
Ikiwa unakosea, unaangalia manabii walifanyaje, wakarudi kwa nani? Kwa Mungu, sawa?
Naam.
Na unaangalia katika vitabu, vitabu vinakurudisha kwa nani? Kwa Mungu, sawa?
Naam.
Wewe dini yako ni Mkristo, yangu ni Muislamu, sawa?
Naam.
Kwanza nianze na Uislamu. Uislamu wangu umetoka wapi, sawa?
Naam.
Na nikifuata Uislamu ndapata faida gani, sawa?
Naam.
Alafu tuingie kwa Ukristo. Tuanze na Uislamu. Uislamu umeanza wapi? Mwalimu, Qur'ani nisomee 2:138.
Inasema.
Inasemaje?
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Twende.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu. Mpe maiki. Ndugu yangu, kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mungu anasema Uislamu ni pambo lake, sawa?
Naam.
Kisha Mungu anarudi anasema kuweni na nyinyi kina nani? Waislamu, sawa? Kwa hivyo Uislamu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, sawa? Hiyo tumeona kwanza, Uislamu ni Mungu kaanzisha. Tuangalie faida ya Uislamu. 40:40 Qur'ani.
40:40 inasema.
40:40 Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi hii hapa. Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Afanyaye ubaya Qur'ani inasema anayefanya ubaya hatalipwa ila sawa na huo ubaya wake.
Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke,
Na akifanya wema akiwa mwanaume ama mwanamke, naye ni Muislamu, basi
naye ni Muislamu, basi hawataingia peponi,
hao wataingia peponi, yani paradiso,
waruzukiwe humo bila ya hisabu.
waruzukiwe humo bila hisabu. Mpatie maiki. Kumbe pia Qur'ani inatuambia yoyote atakayefuata Uislamu, kwa ufupi, kwa lugha ambayo unaijua, atapata uzima wa nini?
Mbinguni,
wa milele. Sawa? Kwa hivyo Uislamu tushapata faida yake, na nani kaanzisha Uislamu? Sasa je, wewe kama Mkristo, mimi nimekufundisha Uislamu wangu kidogo. Wewe kama Mkristo, huu Ukristo uliutoa wapi rafiki yangu?
Okay.
Okay.
Biblia iko hapa hivi.
Biblia iko hapo, hata si moja, ziko karibu sita, mwekee zote hapo. Ukristo uliutoa wapi? Mpe.
Yesu Kristo, najua umetoka kuongea mwenzako alipitia hapo.
Mwenzangu alipitia hapo.
Yeah.
Naam.
Umesema Yesu Kristo ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni sio mimi, ni maandiko.
Maandiko imesema hivyo.
Naam.
Upande wa Biblia na upande wa Quran.
Very good.
Okay, Ukristo unatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe.
Ukristo unatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Je, unaweza nisaidia na andiko ambalo linasema Ukristo umetoka kwa Yesu mwenyewe?
Ameisoma, mimi nadhani alisoma.
Hakuna pale mwalimu amesoma Ukristo umeanza na Yesu. Hakuna hata moja. Hata aya moja. Ili nikufanyie wepesi. Umeniambia unaitwa nani?
Joshua.
Joshua. Nikisema Joshua, Joshua inaweza kuwa dini?
Hapana.
Kwa nini Joshua sio dini?
Lazima kuwe na mtu aliye juu kuniliko.
Sawa, Joshua ina maana ni jina la mtu, sawa?
Naam.
Kwa hivyo jina la mtu haliwezi kuwa nini?
Dini.
Aya, very good. Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo ngapi?
1:16 inasema.
1:16, twende.
Hii hapa inasema Yakobo.
Yakobo 1, twende. Yakobo akamzaa.
Yakobo.
Yakobo
akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
Naam.
Mariamu.
Mariamu Yesu aitwaye nani?
aliyemzaa Yesu. Yesu aitwaye Kristo.
Mpe maiki. Kumbe Kristo ni jina la nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo jina la Yesu Kristo, sawa?
Naam.
Kwa hivyo Kristo ina maana ni jina la nani?
Yesu.
La Yesu, sawa? Na tumesema jina la mtu haliwezi kuwa nini? Dini. Sawa, tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo kama Yesu Kristo ni jina la mtu, ina maana wewe ukisema ni Mkristo hauna nini?
Hauna dini.
Very good. Uonaje nikupe dini maana sasa hauna dini? Uwe Muislamu.
Nashangaa mbona Biblia inatumika against sisi wenyewe kwa wenyewe.
Haijatumika against mtu yoyote.
Unajua hapa hivi nyinyi mna shetani ni mmoja, Wakristo wanapiga shetani mmoja. Waislamu pia hivyo hivyo.
Hata sisi tunampiga huyo shetani mmoja.
Shetani mmoja tu.
Very good,
Mbona tunaruhusu shetani atugombanishe sisi wenyewe ile hali tu tu vizuri.
Hatujagombana. Hatujagombana. Rafiki yangu, hatujagombana. Angalia, ukisoma mafundisho ya Biblia na ukifundisha mafundisho ya Yesu, yote yanatupeleka tuwe kitu kimoja.
Naam. Naam. Naam.
Na tukishakuwa kitu kimoja, inapatikana dini moja ya Yesu, na dini yenyewe haikuwa ya Kikristo, ilikuwa ni ya Kiislamu. Kwa nini? Matendo ya Yesu yenyewe yalikuwa ni ya Kiislamu. Ndio Yesu anatuambia katika Mathayo, mwalimu, 11:29.
Haya, 11:29.
Kitabu cha Mathayo.
Alafu mimi nimesikia Waislamu wataenda peponi. Sijui kama Wakristo huko watafika.
Watatuambia wenyewe.
Haya, inasema.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu.
Mjifunze kwangu.
Mjifunze kwangu.
Kwa kuwa mimi ni mpole.
mimi Bwana Yesu Naam.
Na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe maiki Yoshua. Kumbe Yesu anasema tujitie nira yake, sawa?
Naam.
Tujifunze kwa Bwana Yesu, sawa?
Naam.
Kwa maana nira ya Yesu ama njia ya Yesu iko nini? Iko sawa sawa, si ndio?
Naam.
Sasa mimi nataka mimi na wewe tujifunze kwa nani?
Musa.
Kwa Yesu, sawa?
Joshua, tuko pamoja kweli? Ama unataka tujifunze kwa Musa?
Nilikuwa na swali kidogo.
Haya, uliza.
Huyu Muhammad mwenye
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam.
Nadhani hawana utofauti yoyote na huyu mwenye mnamuita Yesu.
Yesu hawana utofauti. Yesu Muislam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muislam.
Swali linakuja.
Haya, uliza. Uliza tu polepole, usiogope.
Liko katika Biblia.
Auliza.
Dakika moja.
Uangalie.
Oh, kuna rafiki yetu pia amekuja kabla.
Haya, mpe mic kabla tafute. Ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe.
Ndugu, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Musyoki.
Musyoki. Wasiata. Nesa?
Nesa.
Very good. Musyoki, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Uko na swali?
Naam.
Haya, uliza swali lako.
Swali langu linaanza mbali kidogo.
Mbali kidogo.
Niko na swali kwako kaka.
Karibu sana kaka.
Kwa nini Waislamu huwa hamruhusi umbwa kufika katika maeneo ya Yeah.
patakatifu? Very good. Swali mzuri kabisa. Kwa nini Waislamu haturuhusu mbwa kufika pale patakatifu? Wewe unaendaga kanisani?
Mimi naendanga.
Anakubaliwa kama mbwa kuingia kanisani?
Akija hapo hakuna shida.
Anaingia tu pamoja tu. Haya, Ustadh Yusuf.
Msomaji Mathayo 7:6.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 7:6.
Ndio.
Ninayo hii hapa inasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Mpe. Yesu anasema msiwape mbwa kilicho nini?
Kitakatifu.
Msikiti ni mahala nini?
Haujampea.
Wewe ukimruhusu aingie pale ni kama umempa nini? Hawatakani kwenda mahala patakatifu. Achana naye. Usimpe mbwa kilicho kitakatifu. Sio sisi tumesema, ni Yesu. Sisi hatuna shida. Manyumbani tumemweka. Hata mimi niko na mbwa ngapi? Niko na watatu, lakini nawaweka kwa sheria. Wangu wa kuingiliki ndugu yangu. Niko nao pale, wanakulaga nyumba. Ukiweka nyumba wanakula, ukiweka nyororo wanakata.
Sawa.
Lakini kuenda msikitini sio kazi yao. Mbwa ataenda kanisani msikitini kufanya nini? Na msikitini mahala patakatifu.
Niko na swali ya mwisho.
Uliza.
Yesu alikuwa mtume, si ndio?
Bila shaka.
Muhammad alikuwa mtume, si ndio?
Bila shaka.
Yesu alikufa?
Yesu? Hapana, mpe huyo maiki. 457 Qur'ani, hakufa.
457.
Mambo ya kusema alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi. Nani huyo? Bonoko ndiye alikuwa pale. Yesu Samatha, Yesu original hapo hajafika. Sikiza maandiko.
Alafu Yesu alikuwa mtume kwa wana Israeli peke yao.
Hiyo ni shindano imeingia.
Nasikia yani. Wanalalamika kweli. Haya.
Ndio.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Allah anasema wakaulihim,
na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
ya kwamba Nĩ ũndũ wa kuga kwao o nĩ moragire Mesaya Jesu mwana wa Maria,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua,
mũtũmwo wa Ngai, na matiamũragire, wamakataluhu, wamakataluhu,
hali hawakumuua, wala hawakumsulubu,
wamasolabuhu, matiamũragire na matiamwambire. Yani Yesu hakuuliwa wala msalabani hakufika. And this is an international challenge. Teremka chini.
Inazidi na kusema bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
ndio, Qur'ani inasema walifananishiwa mahananĩirio mũndũ ũngĩ makimwamba magĩciria nĩ Jesu. Walifananishiwa mtu mwingine wakamsulubisha wakadhani ya kuwa ni Yesu. Twende.
Na kwa hakika, wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa,
na kwa hakika yeyote ambaye anasema Yesu kafa,
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Hawana Yesu kauawa. Ndio unaonaga wanachora Yesu amesulubiwa hivi. Ingine inachorwa Yesu amesulubiwa hivi. Sasa ilikuwa hivi ama hivi? Yaani kila kitu katika kifo cha Yesu kina shaka. Hiyo ni kidogo tu nimekuonesha. Pale kuna bonge la maneno. Teremka chini.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili,
Wao kabisa hawakuwa na yakini, hawakuwa na uhakika juu ya jambo hili
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
ya kuwa kweli wamemuua Yesu, wanafuata
isipokuwa wanafuata dhana tu.
Hiyo ni kudhania dhania, hizo ni dhana mnafuata. Ehe.
Na kwa yakini
Qur'ani inaweka kalamu nyekundu inasema wamakataruhu yakina, na kwa yakini,
na kwa yakini hawakumuua.
Mpe.
Acha nimsaidie kidogo.
Hiyo, asubiri kwanza, unamsaidia mmekwambia amechoka. Maandiko yanasema kwa yakini hawakufanya nini?
Hawakumuua.
Hapo ndipo tumefika. Sasa wewe nipe wakamuua. Ikija bila shaka mimi nakuwa Mkristo. Wewe uko nayo wakamuua.
Neno wewe umesema Muhammad alikuwa mtumwa.
Ndio.
Yesu Kristo alikuwa mtumwa.
Ndio.
Na nyinyi mnafuata Quran.
Ndio.
Katika kufuata Muhammad.
Ndio.
Nasi tunamfuata Yesu Kristo.
Ndio.
Na neno la Mungu linasema alikufa na akafufuka.
Wapi? Nipe. Kama haina shaka nabatizwa leo. Hii kesi imepelekwa mpaka kwa Bensouda Hegi.
Katika
Kuna wakili wa Kenya alipeleka huko. Alipeleka kesi ya nani walimuua Yesu, mpaka saa hii haijafunguliwa, maana ushahidi haujapatikana, haijulikani. Wewe ndio utatoa. Bensouda anashindwa, wewe ndio utatupatia. Toa kafa, isipokuwa na shaka mimi naokoka. Ukitoa andiko moja liseme Yesu kafa, nikose la pili linapigana na hilo, naenda kanisani.
Leo
Mathayo 27.
27 ngapi?
Kuanzia 45.
Hiyo ya kwanza. Unaona vitu?
Mathayo
27. Hiyo ni alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi. Ndio hiyo.
Haya, inasema
Ilikuwa kama
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
ilikuwa Na kama saa 9
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
nini? Lama maana yake mbona Mpe. Saa 9 Yesu yuko wapi?
Alikuwa msalabani.
Anasema nini?
Analia Eloi akumbukwe na Mungu wake.
Anasema, anamuuliza Mungu swali.
Umeniacha kwa nini?
Ina maana hapa Yesu ameachwa na nani?
Hakuwa amewachwa na Mungu.
Rudia tena.
Alikuwa anamuuliza.
Kwani Kiswahili ni baya?
Akisema Eloi Eloi lama sabakthani, ameenda sokoni.
Aha. Aha. Yani
Inasema Eloi Eloi,
anauliza Kiswahili kimeshida, anataka kufundishwa hapo.
Lama sabakthani,
Yani
Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniwacha?
ndio Mpe. Yesu anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanya nini?
Umeniacha.
Huyo Yesu ambaye yuko wapi?
Ako msalabani.
Saa ngapi?
Saa 9.
8:28 Yohana, sikiliza vitu.
8
28 Yohana.
28 kitabu ni cha Yohana.
Ama 29.
Hii hapa. Inasema basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha 28 Yohana.
8:28.
29. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami.
Ndio hiyo.
29.
Ndio.
Naye aliyenipeleka yu pamoja nami.
Ni nini?
Hakuniacha peke yangu wakati wowote.
Mpe. Yesu anasema hajawahi achwa peke yake wakati Lakini yule yuko msalabani anasema Mungu amefanya nini?
wowote.
Ameniacha.
Huyu yuko chini ambaye hajasulubiwa.
Yeye ni kulia.
Subiri kwanza.
Ni kama venye mtoto wako amezalia
Huyu ambaye hajasulubiwa anaongea, anasema Huyu ambaye hayuko msalabani hapa anasema Mungu hajawahi fanya nini?
Yeye ako msalabani. Hajawahi niacha.
Lakini yule yuko kule anauliza mbona?
Yeye ni kulia analia.
Akisema mbona
umeniacha?
Na huyu hajafanya nini?
Huyu hajaachwa.
Sasa ni yupi yule yuko msalabani ambaye ameachwa na yupi ambaye hajawahi achwa?
Hapo tumesoma mistari mbili, hatujateremka.
Ndio hivyo.
Haya, huyo naye ana
So kwa Biblia kuna kitabu inasema.
Adventista. Unajua nimekutamani sana ulipotaja hiyo dini ya Adventista ya Ellen G. White.
Tulia, acha nikujibu. Okay, Biblia ina katika kitabu cha John 3:16.
Isomwe. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him will not perish but have everlasting life.
Yeah, thank you.
Yeah.
So Yesu ilikuwa aje akufe kwa katika dunia hii?
Wapi imeandikwa? Hiyo John 3:16 haijataja Yesu. Nyinyi wa Sabato mna tabia kuongeza maandiko. John 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Haikusema ni fulani, huyo ni mimi. Ni mimi.
Hivi sasa unaamini ni nani aliyeandika Quran?
Aliyeandika Quran?
Yeah.
Mpe huyo maiki. Ni Tumeruka huko, tushatoka huko.
Ninayo.
Sasa ni kurukaruka. Nani aliyeandika Qurani? 80:11, tuende Kiabe.
Ashaelewa.
Ashaelewa hizo vitu.
Haya, 80:11.
Alafu hiyo mada ya msalaba muhimu, hiyo ya kifo cha Yesu, tutaangalia weekend nyingine tutakuja.
Naona.
Kwa sababu hiyo ni very important sana. Hiyo mambo ya kusema Yesu kafa hatuwezi maliza kwa sasa, muda hakuna. Ni kidogo, tuna muda kidogo sana. Tunakuja next round hapa weekend nyingine.
Tutapafanya base. Inasema Sivyo.
Muhimu. Alafu tunamgeuza nani? Vitu tunafanya muadhiri. Sivyo?
Sivyo.
Sivyo?
Hakika Qur'ani hii.
Anauliza naamini Qur'ani imeandikwa na nani? Si naamini maandiko hiyo. Sivyo? Hakika Qur'ani hii
ni nasaha, yani mawaidha.
Qur'ani ni nasaha tena ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika.
Anayependa Qur'ani atawaidhika.
Asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kama hutaki Qur'ani potelea mbali. Na nadhani ndio andiko la kufunga hili. Teremka chini.
Haya, mawaidha haya.
Mawaidha haya
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa.
Qur'ani imetokana na kurasa zilizoheshimiwa,
zilizotukuzwa,
ambazo zimetukuzwa. Ndio unakuta Qur'ani hauwezi pata chooni. Qur'ani huwezi pata boleani. Biblia tunaokotaga paka kwa bolea. Qur'ani huwezi ipata kwa malojini, maana malojini mnafanya kukurukakara. Wanapiga luku. Nasikia siku hizi inaitwa kupiga luku. Teremka chini.
Haya, inazidi na kusema zilizotakaswa.
Zilizotakaswa.
Zilizomo Mikononi mwa malaika.
kina wapi? Kina nani?
Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Muadventista, Qur'ani imeandikwa ama imetokana na waandishi wa Mwenyezi Mungu ambao sio wengine ila ni malaika. Na nakupatia takeaway ili tukija next time uwe umejitayarisha. Biblia nayo imeandikwa na kina nani? 8:8 Yeremia. Time mbaya, saa 1 inaingia.
Kitabu ni cha Yeremia.
Saa hii saa 1 inaingia. Siku hizi usiku unachelewa kidogo. Na Waislamu wanaenda kusali wengine saa 1 tayari ni sala. Teremka chini.
8:8 ninayo hii hapa inasema mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili.
Sisi tuko na akili, usituone kama mafala. Sisi tuko na akili.
Na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
imeifanya
Torati kuwa uongo.
Kwa hivyo Torati na Biblia imeandikwa na kalamu za uongo za kina nani?
Za waandishi.
Uongo mtupu. Kwa hivyo mimi sina mengi ila namkaribisha Hassan aweze kuwaaga watu wa huku.
Kwa sababu ya muda. Sababu ya muda tu.
Niuage watu wa huku. Hassan, wewe ndio mwenyeji. Na uambie siku gani tutakuja tena.
Mambo yaliyofichwa ya Yehova Mungu wetu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Lakini sio karibu siku nyingine.
Kwanza ni kuwashukuru
Nimefurahi kwa ajili ya
wahadhiri wetu Yusuf Wambugu na timu yako kwa sababu ya kutukumbuka sisi watu wa Gathanga. Tumejifunza mengi na mihadhara kama hii. Kwanza tuseme huwa hatukuji kupinga dini za watu, tunakuja kufundishana. Wakati unaona Waislamu wako katika vikao kama hivi, Huwa tunakuja kuzungumza maneno mengine. Najua mengine ni mageni kwenu, mnazo Biblia lakini mnayaona ni mageni. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa elimu hizi, na wenye kusikiliza pia tuwaambie mfuatilie hizi aya ambazo mmesikia zikisomwa. Nenda nyumbani, una Biblia yako, angalia kama andiko ambalo limesomwa ni la kweli, kwa sababu wengine sehemu zingine tumezoea kuambiwa kwamba huyo ana Biblia yake. Sasa kama huamini Biblia ambayo iko hapa, ile ambayo iko nyumbani, nenda soma, ufuatilie, uangalie kama maneno ambayo kwamba yako pale yanapelekana. Kwa Waislamu tunawashukuru pia kwa kuwakaribisha wageni wetu. Kwa wenyeji wa Gathanga vile vile tunawashukuru kwa sababu ya kuchukua muda wenu mkaweza kusikiliza na vile vile mkaweza kuuliza maswali. Msingelikuwa na maswali, basi mkutano huu haungekuwa mtamu namna ambavyo kwamba umekuwa mtamu. Mada ni nyingi, tumekuwa na siku mbili peke yake, leo ni siku ya mwisho, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda tutaandaa mkutano mwingine takriban wa wiki nzima, tuteremshe mada hapa. Mada ni nyingi. Kuna mada, je, kati ya Qur'ani na Biblia kipi kitabu cha kweli? Kuna mada ambayo imezungumziwa hapa, je, Yesu kafa? Kuna mada ambazo kwamba zinahitajika kuchambuliwa sawa sawa, na walimu tunao ambao wanatumia lugha zote ambazo kwamba mnazipenda. Na ni bahati kwa sababu mashehe wetu hawa kuwapata ni bahati. Si ajabu ukasikia kesho wako Isiolo. Hawa kupatikana sehemu kama hii mashinani ni bahati kubwa sana. Vile vile kwa faida ya wenzetu ambao sio Waislamu, mkipenda kupata mijadala hii mnaweza ingia kwa Yusuf Dawa kwa YouTube, Yusuf Dawa, mtapata hawa mashehe na mada mbalimbali. Kwingine mtawapata na mapasta wakifanya debate. Au zaidi unaweza sikiliza kwa Radio Ikra 95.0 kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 3 na saa 2:30 mpaka saa 4 Jumatatu, na Jumatatu mchana vile vile kuanzia saa ngapi? Saa 4 hadi saa 6. Inshallah mtapata faida hizi inshallah. Kwa hivyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tutamuomba Sheikh Ali Sharifu aje atutilie dua, maombi, tuweze kufunga mkutano inshallah. Tafadhali Sheikh Sharifu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din.
Amin.
Wa khtim lana bi khairin minka ajma'in.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.